Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki kwa tiketi ya Chadema anaitwa Tundu Lissu ameingia mkataba na kampuni ya kimataifa ya huduma za sheria ya Amsterdam and Partners LLP kwa ajili ya kulinda haki zake za kikatiba na kimataifa. Katika taarifa iliyotolewa na kampuni hiyo, imesema katika makubaliano hayo watahakikisha wanasimamia kwenye masuala ya kisheria na mahakama za kimataifa. Imesema lengo ni kuhakikisha haki za mwanasheria huyo mkuu wa Chadema zinajulikana. Lissu alishambuliwa kwa risasi Septemba 7, 2017 akiwa katika makazi yake Area D jijini Dodoma akitoka kuhudhuria vikao vya bunge. Baada ya kushambuliwa kwa risasi zaidi ya 30 na watu wasiojulikana, Lissu alipelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Kisha usiku wa siku hiyo hiyo alihamishiwa hospitali ya Nairobi nchini Kenya hadi Januari 6, 2018 alipopelekwa nchini Ubelgiji kwa ajili ya matibabu zaidi, ambako bado yuko mpaka hivi sasa akiendelea na matibabu. Tunajivunia kufanya kazi na Tundu Lissu kumsaidia kuongeza uelewa kwenye hali yake na kampeni za uvunjifu wa sheria za kuzuia juu uminywaji wa haki na uhuru wa vyama vya siasa, amesema Robert Amsterdam ambaye ni mwakilishi wa kampuni hiyo. Kwa upande wake Lissu amesema makubaliano hayo ni muhimu. Tunatazamia kufanya mambo mengi na Amsterdam kwa sababu ana uzoefu mkubwa wa masuala mbalimbali, amesema Lissu. Kampuni ya kimataifa ya huduma za sheria ya Amsterdam and Partners LLP imefanya kazi na watu mashuhuri duniani wakiwemo mbunge wa Kiondo Mashariki na mwanamuziki Bobi Wine, rais mstaafu wa Zambia Rupiah Banda na viongozi wengine mbalimbali. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Kuna mtu mmoja kwa amejipanga kuja, anataka asherehekee miaka yake miwili ya kutokuwepo nchini. Sasa amekuja anawaambia watu wake anataka watu milioni 1 airport wa kumpokea. Wamefanya kampeni na vikao vya kushawishi watu, mwisho wakaishia watu 220. Akabadilisha ratiba akasema nimepewa ushauri na daktari niendelee kuwepo. Kumbe amekosa watu wa kuja kumpokea airport. Sasa ukiwa na watu wenye akili za namna hiyo wako ndani ya manispaa, unategemea nini? Watavutana tu, huyu anataka mradi utekelezeke, huyu anataka mradi usitekelezeke. Huyu anataka hiki kifanyike, huyu hataki. Na mambo ya vikao vya manispaa kola mpaka itimie. Kola kama haijatimia kikao sio halali. Mimi nafikiri takana wakuu wangu wa wilaya tushauriane vizuri, pepa ikamilike, miradi hii ya kimkakati ishuke kwenye ngazi ya mkoa. Nyinyi manispaa mnachambua na wataalamu wetu mnaleta, tunapeleka. Ikishakamilika accounting officer tunaye ni rasi pale, watu waongezewa nguvu tu ya wataalamu wengine pale, twende kwa spidi hiyo. Sasa Koko nafikia leo mtakuwa mmeanza. Wamekwambia Koko? Naam? Wameenda leo kule. Mzee kafoka jana, leo watu ndio wanaenda pale na tai zao na tumbo. Alafu kiona nyewe angalieni hata kwenye clip walivyo serious. Jamani, mkiona zile kwenye taarifa habari angalieni zile clip zao walivyo serious. Utakuta pale wametuna, wanatoka jasho. Sasa hapa tunaanza mradi huu utakamilika baada ya muda fulani. Wewe ulikuwa wapi wewe? Si unalipwa kwa kazi hiyo? Coco Beach rais mpaka choo katoa maelekezo, choo cha kujengwa Coco Beach. Kuna mtendaji wa mtaa, kuna diwani, kuna nani, choo na wanakusanya mapato pale. Ambia wazembe hawawezi kazi. Oh, anatuingilia. Oh, unajua na hiki. Sasa jana karudia, leo watu wako pale. Haya bwana. Jamani, mliwe nasi nimesema maneno mengi balozi. Amli sole bwana. Hotuba yangu imekuwa ndefu lakini nimeshindwa kulala kwa sababu ninajisikia vibaya kufanya kazi mpaka kukalipiwa. Na kwa sisi ni watu wazima, tena tumeenda darasani na tunaajiriwa na tulimshukuru Mungu kupata hizi kazi. Tusimtie simanzi tena rais wetu. Niwaombe tu watendaji wangu, kila mmoja kwa nafasi yake akimbizane. Ukiona kuna kikwazo, kuna mamlaka ya juu yako uliyowekewa, ione, mkikwamue hicho kikwazo. Lakini usione kikwazo ukasema unajua ulivyotupa maelekezo pale, tulikuja kupitia tukaona haitawezekana. Kwa hiyo ndio hivyo. Hapo na miezi miwili imekaa kimya.
Kama tungefanya jambo la koko tangu mwezi wa tatu, kama tungefanya jambo la machinjio tangu mwezi wa tatu, kama nilivyowaita ofisini kwangu na kuwapa maelekezo, maanake leo hii rais angekuta hatua ni kubwa.
Nirudi kwenye suala la kurudi kwangu nyumbani. Nimeshauriana na ninaendelea kushauriana na viongozi wenzangu wa chama pamoja na familia yangu kuhusu tarehe mwafaka ya kurudi nyumbani. Nimezungumza pia na ninaendelea kuzungumza na viongozi mbalimbali wa kisiasa, kidini na wa taasisi za kijamii nchini kwetu. Aidha, nimezungumza na ninaendelea kuzungumza na wawakilishi wa nchi marafiki wa Tanzania, mashirika na taasisi za kimataifa na za kikanda na mashirika ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu. Mazungumzo na mashauriano haya yote yana lengo la kuhakikisha mazingira salama na mwafaka ya kurudi kwangu nyumbani. Kama mnavyofahamu, vitisho dhidi ya maisha yangu vimeendelea kutolewa hadharani kwenye mitandao ya kijamii na mtu ambaye kwa maneno ya Mzee Abdurrahman Kinana na Mzee Yusuf Makamba anaelekea kulindwa na kukingiwa kifua na mtu ambaye hawezi kuhojiwa na mtu au taasisi yoyote ya serikali. Baada ya mashauriano yote haya, tutakubaliana juu ya siku na utaratibu mzuri na salama zaidi wa kurudi kwangu nyumbani. Siku na utaratibu tutakaokubaliana utatoa muda wa kutosha kufanya maandalizi yote yanayohitajika ndani na nje ya Tanzania. Siku na utaratibu huo utatangazwa kwa umma katika muda mwafaka. Naomba niweke wazi jambo moja. Hili ni kuhusu uwazi wa tarehe ya kurudi kwangu nyumbani. Baadhi ya watu kwa kuelewa kuwa watu waliotumwa kuja kuniua bado wanaitwa watu wasiojulikana, wamenishauri kwamba tarehe ya kurudi nyumbani iwekwe siri mpaka siku yenyewe ya safari ya kurudi nyumbani. Watu hao wenye nia njema wanaamini kwamba siku ya kurudi nyumbani ikiwa siri, basi watu wasiojulikana na wale wanaowatuma hawatafahamu kuhusu ujio wangu, na kwa hiyo nitakuwa salama. Pamoja na nia njema yake, siafikiani na ushauri huu. Mimi sio mhalifu, kwa hiyo siwezi kurudi nyumbani kwetu kwa kificho. Badala yake, nitarudi nyumbani kwetu mchana kweupe mbele ya macho ya Watanzania na ya dunia nzima. Aidha, licha ya vitisho vya mauaji vilivyotolewa na Cyprian Musiba na wale wanaomtuma na kumkingia kifua, serikali ya Rais Magufuli ndiyo yenye wajibu wa kisheria wa kuhakikisha ulinzi na usalama wangu nitakaporudi nyumbani. Kwa sababu hiyo, hatuwezi na haitakuwa busara kuifanya tarehe ya kurudi kwangu siri. Vile vile Watanzania wengi ambao wameniombea au kunichangia fedha na rasilimali zilizoniwezesha kuishi na kupatiwa matibabu Kenya na Ubelgiji wangependa kuja kwa wingi kunipokea uwanja wa ndege siku hiyo. Mimi mwenyewe ningependa kupokelewa na watu wengi iwezekanavyo baada ya yote ambayo nimepitia na ambayo nchi yetu imepitia tangu Septemba 7, 2017. Zaidi ya hayo, vyombo vya habari vya ndani na vya kimataifa pamoja na marafiki wa Tanzania katika jumuiya ya kimataifa wangependa kujua siku na tarehe ya kurudi kwangu ili waweze kufuatilia tukio hilo muhimu kwa ukaribu zaidi. Katika hali ya kipekee, kuna wawakilishi wa taasisi za kidini na kijamii ndani na nje ya nchi yetu, wanadiplomasia kutoka nchi rafiki na mashirika ya kimataifa, pamoja na wawakilishi wa vyombo vya habari vya kimataifa ambao wameonyesha nia ya kunisindikiza katika safari yangu ya kurudi nyumbani. Katika mazingira haya, kurudi kwangu nyumbani hakuwezi kufanywa siri. Ni muhimu kwa hiyo tarehe ya kurudi kwangu nyumbani ijulikane wazi kwa kila mtu. Kwa vyovyote vile, lazima tusiwape kisingizio walio na wajibu wa kisheria wa kuhakikisha ulinzi na usalama wangu cha kuja kusema hawakujua siku na tarehe ya kuja kwangu kwa sababu tuliwaficha. Naomba kumalizia kwa kusema yafuatayo. Ni kumbukumbu ya huzuni kwa yote yaliyonitokea siku hiyo, Na ambayo yametokea nchini kwetu tangu siku hiyo. Lakini kumbukumbu ya furaha pia, walioyapanga waovu siku hiyo, Mungu aliye mwema aliyazuia kwa mkono wake. Ibilisi wa kifo alishindwa na malaika mlinzi wa maisha yetu. Na waombeni wote, kila mmoja wetu kwa imani yake, muiadhimishe siku hii kwa misa za shukrani, sala na maombi na kumbukumbu za aina nyingine mbalimbali.
Polisi tulianza uchunguzi, na hata kabla hatujaanza uchunguzi, madaktari wa serikali kwa nia njema ya kunusuru uhai wa Mheshimiwa Tundu Lissu walikuwa mstari wa mbele kabisa. Na baada ya hapo, kupitia kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma, alimtaka dereva aliyekuwa na Tundu Lissu aje kwenye kituo cha polisi atoe maelezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, polisi hawa sio Mungu. Polisi hawa wanahitaji binadamu ambaye alikuwa kwenye tukio aje atoe maelezo. Tangu wakati huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, dereva wa Tundu Lissu kwa jina la Adam amekimbia na hataki kuonekana kuja kutoa maelezo kwenye kituo cha polisi. Sasa sisi jeshi la polisi huwa tunaangalia na mazingira yanayozunguka tukio lililotokea. Kwa kuwa risasi zilizopigwa ni nyingi zaidi ya 38, na kwa kuwa risasi hizo zilimpiga Tundu Lissu kutokea alikokuwa amekaa kuelekea upande alikokuwa dereva, lakini dereva alitoka akiwa hana kovu hata ukucha wake bila kupigwa risasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali hii inatia mashaka, na ndiyo maana jeshi la polisi wanamtaka Adam aje atoe maelezo nini kilitokea. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye gari mle walikuwa wawili tu, dereva Adam na Mheshimiwa Tundu Lissu. Yeye ni mtu muhimu sana wa kusaidia jeshi la polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi jeshi la polisi tunapokosa usaidizi.
Waheshimiwa wote mliofanya fujo nawaona, ninaona na nawanoti. Hapana mheshimiwa, ni serikali inajibu, na kama mtu anahoja baadaye atatoa atapewa nini? Sio sababu ya kufanya fujo ndani ya bunge.
Wewe Mheshimiwa Heche, tulia. Hizi ajali gani kuanzia Chacha wangu dereva anatoka mzima, anakuja Tundu Lissu anatoka mzima, alafu tuseme.
Mheshimiwa Waziri, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Toa dozi, toa dozi Kange.
wapo baadhi ya watu wamekuwa wakitaka jeshi la polisi litumie sheria inayoitwa Mutual Assistance on Criminal Matters, kwamba tunaweza tukamsamoni mtu yeyote ambaye yuko nje ya nchi akaja akatoa ushahidi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kesi hii matumizi ya sheria hii yangelenga kwa mtu ambaye anajificha asiweze kuja kwa hiari yake. Kwa hiyo tunatumia vyombo na nchi nyingine kumlazimisha huyo mtu aje nje ya nchi. Lakini kwa dereva wa Tundu Lissu na Tundu Lissu wenyewe wanatakiwa waje kwa hiari yao, na hivyo hatulazimiki kutumia sheria ya namna hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mazingira ambayo Tundu Lissu ametelekeza kesi yake, katika mazingira ambayo Adamu hataki kuja kutoa ushahidi, isitokee tena jeshi la polisi kulaumiwa katika mazingira ya namna hii.
Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian cha Mtakatifu Agustino Sauti kinapenda kuutaarifu umma kuwa TCU imefungua dirisha la 4 la udahili wa mwaka wa masomo 2019-2020. Nafasi zilizo wazi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian ni kama ifuatavyo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics nafasi 118, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics nafasi 30, Bachelor of Education in Science, Biology and Geography nafasi 70, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics nafasi 20, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology nafasi 10. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 na kuendelea kwa kidato cha 6, au awe amehitimu diploma au foundation course ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya sayansi. Kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni kwetu Maruko Bagamoyo, ama piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Ada ya udahili ni shilingi 10,000.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.